Mimi naitwa Christopher Mzava. Ni daktari na niko kwenye chama cha Kisukari Tanzania kama mshauri wa masuala ya dharura. Tulichokuja kufanya hapa Mbeya ni mtiririko wa mafunzo ambayo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Chama cha Kisukari Tanzania wamekuwa wakiendesha katika mikoa mitano: mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma pamoja na Arusha, na sasa hivi Mbeya. Na lengo kuu ni kuwawezesha watumishi wa afya hasa wanaofanya katika vitengo vya dharura kuweza kujizuia na maambukizi hasa wakati wanapotoa huduma kwa wagonjwa. Na hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ni jinsi ya kuhudumia wale wagonjwa wanaokuja katika hali za mahututi kwenye hospitali. Wagonjwa wa magonjwa mbalimbali, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na magonjwa pia ya kuambukiza, lakini hata na ajali mbalimbali wanaokuja katika hali ambazo ni za mahututi na dharura. Kwa hiyo hasa hicho ndio tulichokuwa tunafanya, na ndio maana umekuta tunafanya mpaka mazoezi ya jinsi gani ya kumhudumia mgonjwa ambaye amekuja katika hali ya mahututi, amepoteza fahamu. Kwa hiyo ni sehemu pia ya capacity building kwa watumishi wa afya. Kwa hiyo huu ni mpango ambao Wizara ya Afya, TAMISEMI na Chama cha Kisukari ambao wameuandaa kwa ajili ya watumishi wa afya katika mikoa mbalimbali. Na hapa katika mkoa huu wa Mbeya tumefundisha watumishi kutoka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini na hospitali zote za wilaya, kwa lengo kwamba wale ambao tunawafundisha sasa waende wakafundishe wengine. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya tumewapa na material za kufundishia na pia ni kuwafundisha namna gani ya kuweza kufundisha wengine. Kwa hiyo tunaamini katika muda ambao si mfupi sana, lakini katika kipindi ambacho kinakuja, watumishi wote wa ngazi zote mpaka zahanati watakuwa wamefikiwa na kuweza kupata ujuzi huu ambao tumeutoa. Kulikuwa na mabingwa mbalimbali walikuwa ambao wamekuja kutoa mafunzo haya kutoka hospitali ya Taifa, Muhimbili, Mloganzila, Moi, kutoka Wizara ya Afya na hospitali nyingine ambazo wameundwa pamoja na kupata mafunzo ya jinsi ya kufundisha na sasa kuunda hiyo timu ya ufundishaji ambayo iko chini ya Chama cha Kisukari Tanzania pamoja na Wizara ya Afya na TAMISEMI.
Kitu kinaitwa golden hour. Golden hour ni muda ule wa ambapo mgonjwa anapokuwa na changamoto ya dharura anatakiwa ahudumiwe ipasavyo ili kuweza kuokoa maisha yake. Sasa kusikiwa na mtoa huduma ambaye hana ile weledi au professionalism ya kuweza kufanya hiyo kazi, maana yake tunaweza tukapoteza mgonjwa kwa namna ile. Kwa hiyo hii mafunzo haya yatasaidia kwa ajili ya kuimprove au kuboresha utoaji wa huduma za afya za dharura kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, kwa sababu hawa watoa huduma wamepata mafunzo ni kutoka kwenye halmashauri zote 7 pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa, na wao sasa tumewapa maelekezo kwamba wakimaliza hapa baada ya mafunzo ya leo waandae mpango kazi kwenda kufundisha watoa huduma wengine kwenye vituo vya kutolea huduma sehemu wanakotoka na halmashauri nzima kwa ujumla, ili tuwe na watoa huduma wengi zaidi ambao wana tunasema up to date, yani taarifa za hali ya juu kabisa za namna ya kuhudumia wagonjwa wa dharura.
Jina langu ni Dr. Mwashombo Mkamba, natoka Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania, makao makuu Dar es Salaam, ambapo ndio sisi tunaoendesha mafunzo haya. Lakini kimsingi kama ulivyouliza, mafunzo haya ni mwendelezo tu wa mafunzo mengine ambayo tumeyafanya mara tu ugonjwa wa Uviko 19 ulipoingia. Tulifanya mafunzo haya mwaka 2021 Aprili kule Dar es Salaam, kwa sababu kimsingi kama mratibu nimeshawishika kushawishi uendelevu wa mradi huu kwa maeneo mengine, kwa sababu Ilikuwa mradi huu uwe kwa Dar es Salaam tu, lakini kamati nzima ya uendeshaji wa mradi iliona kwamba hiki tunachokifanya kwa Dar es Salaam kitakuwa ni kitu kidogo tu ukilinganisha na ukubwa wa nchi. Sasa kutokana na umuhimu wa kuwajengea uwezo, tukaona tuanze na Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kama ilivyo haiko yenyewe, inazungukwa na mikoa mingine kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kuingiliana katika shughuli za kibiashara na kadhalika. Tukafikiri mafunzo haya tuyachukue Dar es Salaam kama kianzio au pilot, kwamba tukiona inafanya vizuri itaenda mahali pengine. Nia ilikuwa kuwafundisha hawa katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kuanzia, tuwafundishe watu ambao watakaoitwa walimu, wao wafundishwe ili wakafundishe wengine ambao hawakupata nafasi ya kwenda kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo wao wakitoka hapa watakuwa wameiva, wanafundisha vituo vya afya, hospitali zao mpaka ngazi za chini kabisa. Kwa hiyo hali kadhalika tunakusudia kwamba hao waliofundishwa kwa sasa kwa hii mikoa ambayo tulikuwa tumeipendekeza, tulipendekeza mkoa wa Mwanza, Dodoma, Arusha na sasa tuko Mbeya. Tulipendekeza mikoa hii kufundishwa kwa sababu ina mwingiliano mwingi na wa kibiashara na ukubwa wa idadi za watu na kadhalika. Kwa hiyo tumeshafanya mafunzo Mwanza, tulikuwa na wakufunzi 37. Tumefanya mafunzo Dodoma, tulikuwa na watu waliofundishwa 39. Tumefanya mafunzo Arusha, tulikuwa na watu 40, na sasa Mbeya tuna watu 39. Makusudio yetu ni kwamba baada ya kufundishwa mafunzo haya, tunawapa kitita cha kufanyia kazi ambacho wao wanakwenda nacho ndani ya flash, ili huko unapokwenda kufundisha mafunzo watakayoyatoa yao yanafanana. Kwa hiyo watafundisha mpaka ngazi za chini kwa maana ya zahanati na kadhalika, ili wawe tayari kuwapokea wagonjwa wa dharura katika sura ile. Kinachotiwa mkazo zaidi ni yale magonjwa ya dharura yanapotokea, kuna kitu tunaita golden hour, ule muda wa saa moja ya kwanza unapopambana na tukio la mgonjwa. Ukimponya mgonjwa katika kipindi kile cha nusu saa mpaka saa moja, ina maana unaweza ukamsafirisha kwenda hospitali nyingine akapata huduma zaidi akiwa na nafasi ya kuweza kupona zaidi. Lakini tukishindwa kumchukua vizuri pale chini, kumtoa vizuri chini, inakuwa ngumu sana kumfikisha juu, kwa sababu anakuwa ameshakosa huduma ya msingi ambayo ingeweza kufanya maisha yake yaendelee baada ya kupata tatizo.
Naitwa Mboka John Mwasumbi, natokea kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe, ni afisa muuguzi msaidizi pale. Kwenye haya mafunzo tulikuja kujifunza huduma za dharura pamoja na jinsi ya watumishi kujikinga katika mazingira ya kazi.
Wenyewe pia kama watumishi. Eneo kubwa nilojifunza na nikalifurahia zaidi, mengi nimejifunza ni ya muhimu sana, lakini nikarudi kwenye IPC. IPC imeonekana kama watumishi tulijifunza shuleni, lakini bado tumeshindwa kupractice. Tukaona namna gani mtumishi unaweza kuleta madhara kwako mwenyewe, kwa mgonjwa unayemhudumia na hata kwa familia yako nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kipi ambacho tumejifunza na tunaahidi kwenda kukifanyia kazi kwa nguvu zaidi.
Sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi nyingi kwenye acute management ya condition tofauti tofauti. Lakini kipekee kabisa nashukuru katika baadhi ya mambo mengi niliyojifunza ni malaria associated acute kidney injury, kwa sababu ni cases ambazo tunakutana nazo wakati mwingine tunachukulia ni kitu kidogo, lakini kumbe usipo handle vizuri unaweza kumsababishia mgonjwa madhara makubwa siku za mbeleni. Kwa hiyo tunapokuwa tunawahudumia wateja wetu katika acute setting, kwa hiyo inabidi tutumie muda vizuri, yaani kila kitu ambacho tunatakiwa kukifanya tukifanye mapema ili tuweze kusave lives kwa wateja wetu.
TDA, Wizara ya Afya kwa kuwezesha kuandaa mafunzo haya, na ni mafunzo ambayo kwa imani yetu yatatusaidia sote. Tumefanya mafunzo haya katika mikoa mbalimbali na tumefurahi kufika Mbeya, na washiriki kutoka Mbeya mmekuwa na ushirikiano mkubwa, mmekuwa active darasani na mmeonyesha upeo mkubwa, hususan baada ya kufanya mtihani na kufaulu kwa kiwango cha juu. Tuna imani na practice itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakupeni moyo kwamba mtaweza na mtamanage hawa wagonjwa sawa sawa kama sisi kule Mloganzila na Muhimbili tunavyofanya. Kwa Kwa hivyo tunakupeni moyo na tunakuombeni mfanye yale ambayo tumeagizana katika siku hizi tulizokuwa pamoja.